Mwalimu, na Muha na yeye anaweza kawa rais?
Ndiyo, anaweza.
Na Muha akichukua fomu ya kugombea urais mnaweza mkampitisha kweli?
Ndiyo, lazima.
Yaani unamaanisha kwamba hata kama sio Mkristo wala Muislamu, yaani hana dini yoyote, anaweza kawa rais?
Hatujali dini ya mtu, anaijua mwenyewe dini yake basi.
Ah, sawa. Mimi nilifikiri mkiwa mnamteua mgombea mnaangalia kwanza kabila lake na dini lake.
Hatuulizi hata kidogo kabila la mtu.
Ah, kumbe ni hivyo. Yaani hamwangalii dini, hamwangalii kabila. Basi ngoja na mimi nichukue fomu nigombee urais. Lakini mwalimu, vipi, unanihakikishia kwamba nikichukua fomu naweza nikapita kwenye urais?
Ndiyo.
Mjumbe ambaye hata nichagua kwenye urais kwenye kura za maoni kwa sababu ya kabila langu au dini, vipi atapata adhabu gani?
Atakwenda ndani muda usiopungua miaka 2, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anayotoka, akamwonyeshe mkewe.